Kama kawa Nairobi pia tunasikilizana uzuri kabisa 94.7. Musoma wanatusoma kaka. Singida naambiwa sasa hivi kwa mfano holiday kama hii basi sauti ziko juu sana.
Yeah. Wako bichi pale.
Oya, pale Moshi pale. Pale Moshi pale 93.5.
Yeah.
Pale Moshi pale.
Nimefurahi kuona hadi Wanyakyusa wameenda Green City mwaka huu.
Kweli?
Yeah.
Wameenda.
Shish.
Mimi tu ndo naipenda kazi yangu sana.
Kama mji umekuwa mweupe hivi. Yeah.
Wameenda.
Sema huwezi amini watu wamerudi makwao lakini Dar es Salaam bado foleni lipo.
Sijui kuna nini.
Yaani Dar es Salaam watu hawapungui. Yaani wewe utaondoka watu wanaongezeka.
Sasa uzuri au ni changamoto kwa jiji la Dar es Salaam ni kwamba watu wanaondoka. Inaweza ikawa hata takwimu chache chache ambazo nimezifanya binafsi inaweza ikawa ni wachache kuliko wanaoingia.
Dar es Salaam eh?
Yeah.
Of course. Of course.
Kwa sababu Dar es Salaam ni ndoto ya vijana wengi kuja kula bata.
Daily yani watu wanawaza wewe nikishatua tu pale Mzizima shughuli imeisha.
Kwa wale ambao wanatoka mikoani, lakini kwa wale ambao Dar es Salaam ndo makazi yao, ni rahisi kurudi Moshi ama Mbeya ama wapi kwenda kuenjoy na familia
Sema For sure.
Yeah.
zao. Sasa kwa wale ambao wao wanataka kuenjoy kuja huku ndo unakuta ndo wengi zaidi. Na ndio maana kuna hizo foleni. Alafu hata ambao wanasafiri kurudi makwao, wanachukua gari moja ya kaka mkubwa au ya dada, wanakaa kama familia ndo wanaenda.
Da.
Magari mengine wao wanayaacha. Ndio maana kuna foleni.
Sema Dar es Salaam tam, Dar es Salaam tam. Mimi nilikuwa mweusi ndugu zangu.
Hivyo.
Sasa hivi hata nikichora tattoo inaonekana.
Umeji update.
Ama nikipiga Binti Omari hapa si inaonekana kabisa.
Au sio?
Kaka
Ili baadaye akikutosa ile Omari inakuwa unaongezea Omari Mwanga unasema oya mwanangu sana namkubali.
Inakuwa uarosi.
naenda kama mjomba Kiamara.
Kama binti wa Malimwanga kwa Amara sasa.
Noma, jana washikaji zangu kupitia Planet Bongo maskani 10 tulidondoka pande za Aznas Studio pale kwa
Yes.
Si ndio?
Azma, headquarter kabisa ya Aznas Printing, au sio? Tukapiga story nyingi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, muziki wa hip hop, ikapigwa michano mikali sana ya mwanetu Aila
Star.
Abamela.
Alba Meila. Kumradhi. Africa na kuona naye ambavyo unaelekea.
Kaka mimi nikajua Ayra Starr tulikuwa
Pure relax.
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
naye kipande cha Azna Studio.
Ni holiday.
Tulikuwa tuna mshikaji wetu anaitwa Mkiza HBC, au sio?
Yes.
Na kuna mshikaji wetu mwingine anaitwa Alba Meila.
Meila.
Na ndo aliibuka mshindi akapata soundbar kutoka Hisense, lakini pia record deal ya kurekodi na Aznas Studio kwa maana ya audio pamoja na video.
For sure.
Yeah.
For real. Na ilikuwa poa sana na nilipenda jana mchakato haukuwa mgumu kusema kweli. Yani ilikuwa ni one take, Dogo Janja akashajua mshindi nani na akaelezea sababu kwamba wote hao ni wakali, sema huyo ana new school, ana soko la muziki ndani yake.
Watu wa Chuga si hawapepesi macho.
Wote wana soko ila mmoja hapa ni Fid Q, mwingine ni nani alisema?
Mwingine ni Ngwea.
Ngwea. So imagine mtu unapewa ka crown kama ka Fid Q, tali na nusu. Mimi pale ningekuwa mchizi ningefurahi.
Noma sana. Kweli? Da.
Kwa Fid Q nani asumjua ukali wake? Alafu ndo unafananishwa naye. Wewe hiyo clip naikata naitunza.
Bana.
Hey.
Sema ni bora upewe clown ya nani? Ya Fidikiwe
Kuliko hivi.
kuliko upewe. Hapo nyinyi wanafiki. Mbona mnacheka?
Noma. Mwambie producer wako ajiangalie.
Mji una kazi.
Noma.
Bana nimekutana bwana na by the way ni Mauki ndo alinitumia.
Nini tena?
Anambia oya, mwanao Roma vipi? Mbona kama simuelewi? Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia akaniambia nimeona anapost eti watu wakasikilize ngoma ambazo amedisiwa.
Ikashia mpaka linki kwenye bio.
Da.
Ame screenshot kabisa. Yaani in case ukienda huko kwenye linki utakachokiona jamani kiwe ni hiki ndo usikilize.
Da.
Ameandika nini Roma?
Promotion ya bure. Kwenye hiyo I mean kwenye hiyo screenshot.
Yeah.
Ameandika hivi: mabibi na mabwana, mabibi and mabwana. Hivi karibuni zimetoka nyimbo mbili na zote ni diss track. Hizo hapo juu. Si tumeelewana? Nyingine pia Roma kachanwa sana. Tuwa support vijana wetu jamani. Wasanii wetu kiukweli wanapambana sana usiku na mchana, hawalali na wanafanya kazi nzuri sana. Nimekuwekea link ya nyimbo zao hizo hapo juu kwenye bio yangu, hakikisha una stream. Ameweka link.
Hii ni love ya holiday ambayo haijawahi kutokea.
Haya ni mahaba.
Yeah. Hii ni love ya kutosha.
Mahaba kama sio upendo wa agape. Haya mahaba
In case kama umemiss, ameweka link ya ngoma ya wakazi ambayo ni Fall of Roman Empire.
pale juu.
Yeah, lakini pia pili ni ile Da Vinci ambayo ni Code Part 2 ambayo ilikuwa ni diss track straight kutoka kwa Nikki Mbishi kwenda kwake ambayo inaitwa Romanza pia.
Oh yeah. Na zote ameweka.
Yeah.
Kiroho safi.
So ana support washikaji.
Umepata kuzisikia hizo diss track?
Tuzisikize hapa.
Kwa pamoja.
Tusikize kipande ambacho Nikki Mbishi kama kamdisi Roma
Yeah.
Sawa.
Ikiwapendeza.
Sawa.
Basi sawa, tusikie kwa pamoja. Hapa kuna sehemu
Hapo kagusa wote hapo.
Roma Wakazi.
nimeona amemtaja Wakazi atafute maarifa huku sio Kibaha maili moja.
Na Wakazi pia. Yeah.
Show zake ana mute, anaweka red wine.
Yeah.
Piga zake red wine.
Ana enjoy.
What is this alichokifanya Roma? Hiki ni nini?
Kwa maana ya kwamba hicho alichokifanya niki ama
Alichokifanya kwanza Roma kusupport hizi ngoma ambazo zinamdisia.
Binafsi yangu mimi nimewaza with all due respect ni kwamba nimehisi Roma ameposti zile akimaanisha kwamba labda walichokifanya
Cha kawaida fulani.
hakijaenda, yani wamemdisi lakini ngoma zao hazijaiti.
Yaani cha kawaida.
Kwa hiyo ni kama yeye anawasaidia kuzipush zihiti sasa.
Anawapiga tagi. Yeah.
Kwa sababu nimeona kwenye screenshot aloposti pale, ngoma ya Wakazi na viewers 5,000 na imetoka tarehe 20 Disemba. Ngoma ya Nikki Mbishi imetoka Novemba 23 ina viewers 56,000.
Inaambiwa
Kwa ni kama ameona kama oya, haya ni push, ngoja ni push disi mlizoni disi ziende.
mbona haziendi?
Hiyo ni fedhea by the way.
Au Roma
Mimi sioni kama ni love. Hiyo mimi naona kama labda kama wao waga wanazungumzishana kwa sababu mimi naonaga Wakazi na Roma wale naonaga kabisa wale kweli wako serious. Waga watani kwa sababu mara kibao sana naonaga the way ambavyo wanazinguana.
Wanatupiana maneno na nini.
Asayo Niki hapo kwenye Da Vinci amemchana hivyo na tumesikia line zake. Tuna lines pia za Wakazi hapa, Fall of Roman Empire, kwamba ile yeah, noma.
Wamefall. Kuanguka kwa Empire ya Roma.
Yeah. Imaya hiyo sio?
Imaya.
Noma sana.
Anasema show ya Roma ya kimataifa ni Nangwanda Mtwara.
Labda Nangwanda sijaona pale.
Sio huko.
Asa Nangwanda sijaona pale ni sema sasa Tanzania sinayo kimataifa.
Lakini Nangwanda pia wana deserve burudani. Anyway.
Au watu wana Nangwanda bwana Wakazi amewachukuliaje?
Eti
Hatari anakwambia hamwezi, akimweka hapa Max akaweka Fresh Like A pia Atoboi.
Roma atoboi kwa vijana.
Yeah.
Of course ni wana hip hop wakali pia. Hata Roma ni mwana hip hop mkali.
Na wewe unaunga mkono kwamba atoboi?
Kutoboa siungi mkono. Siungi mkono.
Yeah, honestly speaking, kwa hizi bars ambazo unazisikia na spit bars inakuwaje hapo?
Nani kuhusiana na Wakazi ameandika vizuri.
Yeah. Na Wakazi na Roma alichokifanya.
Uandishi wa Wakazi ni mzuri.
Kwa ni diss track kali, sio?
Diss track kali. Na unajua jana tunapiga story na Dogo Janja alisema hivi, kwenye maisha kavipitia vingi sana mpaka imefika hatua huwa anawapenda wanaomchukia. Tena wakitokea ndo anawapa hai sana sana. Nafikiri ndicho kilichokifanya Roma. Like wamemdiss lakini hajataka kuonyesha chuki, amesupport harakati zao. Ni kitu kizuri.
Sasa kwani mtu akikudiss ama akitengeneza track kwa ajili ya kukuchana hivi ni kwamba labda akupendi au aumvutie anachokifanya?
Kuna mawili, it's either yes or no.
Yeah.
Kama alivyosema Rich, akiona Wakazi na Roma huaga like wako very serious, ila Nikki Mbishi na Roma hatujui sana.
Yeah.
So hapo kuna mawili. No, hamna anayejua. Wao ndo wanajua ukweli wa kila kitu.
Mimi nahisi hizo diss track zote kama wamezingua hivi, hawajamdisi Roma inavyotakiwa.
Mimi nimesikiliza, ukisikiliza hiyo mpaka mwisho utagundua kule mwishoni Wakazi anakwambia amechoka kutweet sasa. Yaani a tweet tena X kule, kwa hiyo amemchana huku Roma kwamba kamalizana naye kabisa.
Anaimba. Safi.
Mimi nimekwambia nahisi jamaa hawajamchana vile inavyotakiwa kwa sababu for what I know, ukidisiwa ukadisiwa vile inavyotakiwa kweli kweli,
Ni nzuri.
Huwezi
hiyo
Hawezi kusupport.
kushare.
nguvu ya kuposti una.
Tupe mfano wa diss track moja ambayo ilienda kwa mtu na haja share au haja show love.
Kwani asema Rich maybe
Si hata ya mbele au ya bongo?
Ya bongo hapa.
Ya bongo ile ya nani ile
mbuzi.
ya nani huyu?
Toxic.
Kuna ile ambayo alitoga Young Lunya ile, afu asubuhi ile aliwadisi watu wengi sana, afu Yankila nini, afu Yankila akatoa ya kwake ile na mchana ya Young Lunya tu ile.
Kwenda kwa nani? Kwamba rappers wajibu anawapa muda mchache.
Ile ya kujibu ile.
Sasa unajua diss track na matusi ndo tusichanganye hapo.
Ndo hiyo hiyo.
Kuna diss track na matusi track.
Kwa ukitaka disi utadisiwa. Unaweza kuwa ni wa kiume watu wanakudisi, we dada vipi?
Umeona sasa hayo matusi.
Watu yani unajua diss track zilivyo inategemea mtu yeye anataka kudisi kitu gani.
Unajua hizi
Mfano, umeona diss track ambayo alifanya Kendrick Lamar kwa bwana Drizzy.
Drizzy, yeah.
Drizzy wewe alivyovurugwa.
Hivi ndio ile not like us.
Hata kuijibu
Asa ile beef yao, though hii so Cruise International, beef yao ina vitu vingi.
Like us. They don't like us.
Yaani ukichunguza mle
Umeona?
Ndani yake.
ndani kuna vitu vingi, watu wako nyuma zaidi pia.
Asa ndo hii hapa.
It's wale wenzetu, it's a business.
Umeona hata hizi bifu za bongo. Kuna bifu unaweza kuona kabisa mtu akaamua kukuchana kwenye ngoma. Ukajua kabisa hapa kweli kivumbi na jasho. Sijui unaelewa. Kuna muda mwingine mimi nachoamini.
Kuna wale ambao anaweza akakudiss ukaona kabisa diss yake haina impact yoyote, ukaamua kupotezea tu.
Ndo unasema ndo kama hizi mbili.
Umeelewa? Na unaweza kumdiss mtu. Sasa ukiona mtu amefika level ya kumdiss mtu afu eti anaposti, eti kasikilizeni.
Mimi naona mimi nachukua ni kama mfano wa ukikuta tangazo limechanwa.
Mtu hajachanwa vizuri humo.
Ujumbe umefika.
Ujumbe umesomwa.
So Roma ameupata ujumbe wake kupitia diss track ya Roma pamoja na nani? Na Nikki Mbishi.
Si ndio?
All in all, natamani hizi diss tracks ziwe business wise.
Yeah. Mimi napenda pia kama ajibu hivi kupitia mistari, asiandike tu.
Anayeache kuingia Instagram sasa.
Yeah. Asiandike, asitweet, asifanyaje, ajibu kupitia, aingie studio, ajibu kupitia studio.
Asiandike caption Insta, aingie studio.
Ita make sense.
Hivi Roma ashai kutoa diss track?
Sana sana twaga.
Ka mfano.
Hata nasikia harufu verse ya pili si aliwa diss marapa mle.
Kwenye mistari kadhaa kadhaa hivi. Ila specific kwamba hii ngoma yote na dedicate kwa fulani, mimi sijawahi kusikia.
Haijawahi kutokea. Hivi
Ile nasikia harufu ile alisema na hawa mayang nini?
Yeah, wagusia machali.
Na hawa mayang rappers sijui nini nini nini.
I see.
oh, aliwadisi wote kwa pamoja, sio mtu mmoja.
Wote.
All right.
Wote.
Sema ni nzuri kama kwenye video ya Bongomani mwishoni kule kuna Rebo, kuna nini nembo ya Bad Nation. Vitu vinawezekana hivi, biashara, business wise.
Hivi tarudia pia kucheki ile ya Kontaa.
Ipo kaka, ipo.
Ah no, kwa upande wa Kontaa pia. Kuna namna fulani nitaka kuna kitu hivi niliona.
Kuhusiana na nini? Kwa Kontaa tena kuna nini?
Kuna vitu.
Si tunamsubiri cha tutajie.
Nani?
Niwatajie nini?
Wewe umetuambia nini hapa mchana kabisa kweupe saa 7 na dakika za mwanzoni mwanzoni? Si umesema kuna mtangazaji unamtaja?
Msikizeni Roma anavyodiss marapa kwanza.